Jambo, leo ni Aprili 13, 2021. Jina langu ni Zawadi Machibya na karibu katika Sauti ya Rhapsody. Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotokana na Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Yamewabariki wengi na wamewafungua wengi. Yamefanikiwa kuwasaidia wengi kuiweka imani yao kwenye matendo kila siku. Mpaka sasa yako katika tafsiri ya zaidi ya lugha 3,000 duniani. Tayari imeshasambazwa kwa mabilioni ya watu baada ya Biblia. Tafsiri zingine bado zinaendelea kufanyika. Ni mafundisho yanayojenga ufahamu zaidi wa siri za neno la Mungu. Pamoja na haya basi, usiache kusoma na kujifunza mwenyewe Biblia kwa muda wako. Roho wa Mungu yu pamoja nasi leo tena, tayari kudhihirisha hekima yake na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema kupangwa kupitia neno. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Mithali sura ya 7 mstari wa 2 hadi wa 3. Nalo linasema, uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17, tafsiri ya Amplified Classic inasema, kila andiko lina pumzi ya Mungu, limetolewa likiwa na uvuvio wake, na lafaa ili mtu wa Mungu awe kamili na mwenye ustadi unaomkamilisha kwa ajili ya kutenda kila tendo jema. Haiwezekani kwa yeyote ambaye maisha yake yanaendeshwa na kuchochewa na neno la Mungu kushindwa au kuwa mnyonge maishani. Neno linakupanga na kukufanya kuwa mshindi kabisa. Kama ungekuwa umepanda mbegu ya mahindi kwa mfano, huwezi kuja kuvuna maembe au maapo au machungwa. Sababu ni kwamba mbegu hiyo imepangiwa uasili kujitengeneza au kujizaa yenyewe. Pia lazima utakuwa umewahi kusikia kompyuta iliyowekewa programu, imewekewa mpangilio wa kuufuata, yaani mpangilio wa maelekezo unaowezesha kompyuta kufanya kitu. Unafanana na jinsi neno la Mungu linavyofanya kazi. Ni siri ya kuandika, na Mungu alibuni kuandika. Kuandika kunahusu kitu kimoja, kuweka mpango au mpangilio. Wakati Mungu anapozungumza na wewe, wakati neno lake linapokujia, anachotafuta kwako ni kuandika programu, na unachotakiwa kukifanya na kuihifadhi moyoni mwako, ambayo baadaye unaweza kuifanyia mchakato zaidi kwa sababu ya jinsi alivyokuumba. Zaburi 82 mstari wa 6 inasema, mimi nimesema ninyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Aliumba waumbaji, wewe ni mvumbuzi. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17, Biblia inasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Amekuleta katika umoja au muungano na yeye mwenyewe na kukuweka katika kundi la watu wake walio hai. Ndio maana si ajabu Yesu alisisitiza maneno tuliyoyasoma kutoka katika Zaburi 82 mstari wa 6 ndani ya Yohana 10 mstari wa 34, tafsiri ya New King James, kwamba je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Kuna neno lingine zuri sana katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Hebu tazama ukweli huu ulivyo wa kipekee na wenye nguvu ya ajabu. Wewe ni mtu wa aina ya kimungu, wa kwanza, bora na uliyetukuzwa kati ya viumbe vyake. Haleluya! Kwa kuzaliwa kwako mara ya pili uliletwa katika muungano pamoja naye. Wewe ni comrade miongoni mwa watu wa mbinguni maarufu na wenye umuhimu mkubwa. Utukufu kwa Bwana. Maungamo. Natembea katika kweli na uhalisi wa neno la Mungu lililo la milele. Mimi ni mtu wa aina ya kimungu kwa sababu nina uzima na asili ya Mungu ndani ya roho yangu. Ninatembea na kufanya kazi katika usahihi, ubora na ustadi na ukamilifu. Mimi ni muumbaji, msambazaji na mshirikishaji wa baraka za milele. Natawala na kumiliki katika maisha.
Nikishinda katika utukufu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 18, nalo linasema, kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Pia katika Mithali sura ya 6 mstari wa 20 hadi 21, tafsiri ya Amplified Classic, nalo linasema, mwanangu, shika maagizo ya baba yako yaliyotolewa na Mungu, wala usiache sheria ya Mungu ambayo mama yako alikufunza. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.